Umeanzisha mpango wa Green Careers Caravan unaolenga kuwanoa wanafunzi 1500 kuwa waajiri ama waajiriwa ama waajiri kunradhi, katika sekta ya kilimo ya kisasa. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu, mwenyekiti wa kamati ya makamu wakuu wa vyuo vikuu Profesa Daniel Mugeni amesema mpango huo unalenga kuwapa wanafunzi ujuzi wa ujasiriamali ili kuwa wavumbuzi na watoa ajira badala ya kutegemea ajira za kawaida. Mkurugenzi mtendaji wa Jacobs Ladder Africa, Sela Bogonko, amesema tayari wanafunzi 1200 wako karibu kuunganishwa na wafadhili wa miradi yao ya uchumi wa kijani. Mashirika ya washirika wa mpango huo wanasema unalenga kupunguza ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kwa kufungua fursa katika uchumi wa kijani unaokua kwa kasi.
So kama Jacob's Ladder tumekuja hapa tunawa connect to opportunities, but lakini bado tunajua yale mafunzo yenye tunapata shuleni saa zingine hayatusaidii kuweza kupata zile kazi zenye tunataka, na hazitusaidii saa zingine pia kuweza kufanya ile innovation ama entrepreneurship. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuwasaidia kuwa connect first of all hizo opportunities, but lakini pia ku make sure wako na ile mabadiliko ya ubongo, sijui kama hiyo ndio transformation, lakini ile mental transformation ya kuwasaidia ku make sure like, hawaendi huko nje kusema serikali saidia.
I would want to say that all the universities that are in this are very excited because this is it's something that is really helping our students in preparing them for job market once they leave the university. We are creating many. For example, issues to do with what we do in the environment, recycling of garbage. Some of us might think that there is no value. Garbage is garbage, and yet it has a lot of opportunities. It's an area many of us can get involved in.
Mtazamaji, tuangazie.